Unajua wenyewe mnaweza mkaamua, tuna mabonde mengi sana. Ukitoka hapo ukienda Masaki, mkisema mlime mboga mboga ni pesa nyingi sana. Na sasa hivi tuna viwanda hapa vikubwa vinajengwa. Kuna kiwanda cha baruti hapo kikubwa hapo, vijana wenzenu wengi wanafanya pale. Ukienda Ubungo, mabonde yote ni bustani, wanalima mboga mboga. Unaweza ukaamka saa 12 unaenda unapiga shamba, saa 4 unarudi kijiweni. Wale ambao mna bodaboda wenu watenda, unampeleka kama mtoto shule, unarudi unapiga saa 4 huko hapa. Jioni saa 12 kama sasa hivi unarudi shambani. Mambo yanaenda vizuri. Basi hata fugeni kuku hamna, unakuta mwanaume kama huyu hata nyumbani hata njiwa hana. Kwa hiyo nawaambia mimi, wakati mimi niko umri wako nilikuwa na kuku, sungura, bata, njiwa, hata sasa hivi nafuga wengi. Huyu jamaa anajua, huwa anakuja kuja pale. Kwa hiyo sasa nina kuku wengi sana, na huku nataka nifuge kuku. Lazima ufuge. Ukifuga kuku wako hata 20 unapata tray za mayai. Tray moja ukiuza kuku wa kienyeji, mayai ya kienyeji 15,000 mpaka 20. Ambayo wewe hapa pikipiki 20,000 kwa siku unaweza usifikisha, si ndio? Kwa sababu na bosi anataka 7,000 kwa siku, 5,000. 10,000 anakuhesabia. Wewe unacheza karata ucheze anahesabu. Umeelewa? Kwa hiyo mjiorganize nyinyi, huku mna mashamba mengi huko Mafizi, ukienda Gwata, hapa Kifuru kuna maeneo mengi sana watu wanauza na wanawatapeli, na hapo kuna bonde kubwa sana. Unaweza kusema DC, sisi tuko vijana hapa kadhaa, na hapa kuna mtoto tukasema kwamba mkatafuta eneo, halmashauri ikawapa, mkajenga ukumbi, mkawa mnaonyesha mpira. Nyewe wenyewe si wateja, mnapata. Kama tunatoa TV kwenye shule hapa nyingi, tumetoa TV tukisema sisi tuwa support, mnapata TV ya inchi 70, mnaweka madishi yenu hapo, so mnapiga bukubuku, mnachukua, mnaenda Coca-Cola, mnapewa friji bure au Pepsi, mnakuwa mnafanyana zamu na mtu huyo kijana ambaye ni mwaminifu. Wewe bwana, leo wewe unakaa kwenye banda, mnapiga mzigo. Kuna banda lingine liko la CCM liko hapa, mnasema sisi tunalikarabati, mnatengeneza, mnaweka mmoja wenu. Hamna, hampo tu yani nyie. Oh, nyie mnavizia hapo wanafunzi, mwisho tukamate miaka 30. Umri umeshaenda, kutoka huko mvi kama za DC. Kwa hiyo muone vitu ambavyo na nyie mmepata hapa viongozi washikaji washikaji. Fanyeni kitu ambacho mnaweza kikawasaidia. Huo ndo ushauri wangu. Kama kweli mnataka kulima serious, leteni majina hata kesho. Tunatafuta hapa gari, tunaenda shamba.